E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Mary. Kama kawaida leo kwenye exclusive interview niko mitaa fulani hivi, sijui panaitwaje, lakini kuna mibonde na milima.
Kiburugwa, Mbagala Kiburugwa.
Kiburugwa. Okay, niko na mwenyeji wangu anaitwa, unaitwa?
Mkono mtupu wa Haulambwi.
Mkono Mtupu Haulambwi. Kama ulivyosikia, na leo nitakwenda kumuuliza maswali kadhaa na tutakwenda kujua mengi kuhusu yeye na mtaani kwake. Okay, Mkono Mtupu wa Ulambwi.
Naam.
Hivi unajishughulisha na nini?
Nisiende mbali sana, mimi ni mwizi aliyekubuu tu. Na uzoefu miaka 13 sasa hivi. Ya, ni mwizi, ni master pia. Yaani kuna madogo wanaita sensei. Shifo, master Shifo. Mtaa mzima hujauliza huko?
Hapana.
Hujasikia mkono mtupu, watakuleta hapa. Kwa hiyo ni mwizi wa muda mrefu tu. Naam.
Okay, ni changamoto gani unakutana nazo katika kazi yako?
Changamoto ni nyingi, ila moja kubwa ambayo mimi binafsi inanitatiza sana, kuna katabia siku hizi kamezuka. Jamani, mwizi akikamatwa ni auliwe. Kuna katabia kamezuka, wanatukamata, wanatufanyia vitendo vichafu, wanaondoa utu wetu. Kwa mfano mimi ilibidi nife hata mara tatu sasa hivi. Ila ndo hivyo, ndo hivyo.
Ulibidi yani hivyo vitabia vichafu ni vipi?
Sirudii tena, kama hujanielewa basi sirudii tena.
Okay, pole sana.
Changamoto za kazi.
Na ni
Usijali.
taratibu kidogo.
Kazini ni usiku, sio mchana, usijali.
Ha?
Naam.
Na ni vitu gani ambavyo uliwahi ku experience kwenye kazi yako ambavyo hutawahi kuja kuvisahau?
Nakumbuka ilikuwa miaka 6 nyuma hivi. Kuna wachawi walikuja nyumbani kutuloga bwana. Kama 6 hivi. Walivyokuja bwana, mimi nikaiba nyungo zao zile. Alafu walikuwa wanatoka mkoani, ikabidi warudi kwa mguu. Wamepiga sana magoti, waniomba, oh, tuombe hata nauli, ujue kwetu ni mbali, nikakataa. Alafu walikuja uchi. Sema alikuwa ashatoka chooni, kuna nini mambo yangu, kwa sikuwa na mudi kivile. Kwa hiyo hilo ndo tukio moja ambalo siwezi kulisahau. Na lingine nilikuwa narudi usiku, nishamaliza kazi zangu ile. Sasa kuna ujue shetani mbaya sana, akanijia akasema, kuna jamaa pale mbele unamuona, mpitie na yule. Si nikamkaba bwana, ujue vya mwisho mwisho vile. Kumbe yule bwana jamaa ni mlinzi wa gym. Hivi umenielewa? Yaani gym si watu wanafanya mazoezi. Sasa yule ndo mlinzi wao. Hivi umenielewa vizuri? Yaani yule mwanajeshi wa watu wa gym. Makusanyo yangu yote ya siku ile akayachukua bwana. Kwa hiyo ni changamoto tu za kazi kama hivyo, na tukio ambalo of course siwezi kulisahau.
Pole sana. Hivi ulisema huku panaitwaje?
Huku Mbagala Kiburugwa.
Kiburugwa.
Naam.
Kweli Kiburugwa, hata mimi naona.
Usiogope, yani upo na mimi. Relax, relax.
Okay, na ni mafanikio gani ambayo tangu ulivyoanza kazi yako umeyapata na mafanikio ambayo umekuyapata?
Mafanikio ni mengi kwa sababu kama mimi nina familia na nasomesha mtoto yupo chuo sasa hivi mwaka nimesahau. Anafaulu. Anafaulu ila hana akili. Nasikia anaibia sana kwenye mtihani. Niko na wasiwasi kwamba hii damu yangu kweli hivyo nilivyosikia anaibia. Kasema hii kichwa changu kabisa hiki. Kwa kusomesha kule inanisaidia, kazi inanisaidia, nasomesha, familia inapata chochote kitu.
Kweli.
Naam.
Na wewe ndo kichwa cha familia.
Naam, mimi ndo kichwa cha familia kama unavyoniona.
Tegemezi.
Usinichukulie poa.
Hapana, mimi sijasema na kuchukulia poa.
Usinichukulie poa.
Nimetaka tu kuelewa. Na una malengo gani? Yaani taratibu.
Usiwaze. Upo na mimi, upo na mimi.
Hamna shida. Nataka kujua una malengo gani ya kuendelea na hiyo kazi yako au ya maisha yako hapo baadaye. Je, utaendelea na kazi hiyo au una malengo gani?
Kuhusu kuendelea, of course, kazi hii ni tamu sana, nisikufiche. Na malengo mawili, malengo ya muda mrefu na ya muda mfupi. Ya muda mrefu mimi kwanza mimi ni mwanachama wa chama kimoja hapa Tanzania kikubwa tu. Kwa hiyo lengo langu kubwa nataka siku moja niwe mwenyekiti wa ile kamati ya wizi wa kula. Kwa sababu nimebobea kwenye wizi, nitawasaidia sana kwenye kile kitengo na sitoangusha, nisikufiche.
Eh?
Sitoangusha. Nimebobea sana kwenye hicho kitengo cha wizi.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo hayo ndio malengo yako.
Naam.
Na una maoni gani kwa serikali au maombi kwa serikali?
Mimi ningeomba tu serikali tusapoti kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine, na ningeweza labda kuamua kuwa mwizi, lakini nikajiajiri mwenyewe nikawa mwizi. Hiyo mtakati. Mtakati mtaitoa hiyo? Kuclaim huku. Yeah. Kwa na pia ningeomba serikali pia itoe semina, labda mafisadi wale watupe semina, sisi ma underground tujifunze namna ya kuiba bila kutumia nguvu sana. Si unajua sisi ma underground na sisi tujifunze. Pia Watanzania watusupport kwa sababu tunaweza tukawa wawakilishi kwenye tuzo za kimataifa, labda mwizi bora wa dunia. Unakuta mimi nimeiba White House ile nimepeleka Chato. Watu si unajua ile. Nitawala. Sio poa. Kwa ndio hilo tu.
Hivi hauna kazi nyingine unafanya mbali na hiyo unayofanya sasa hivi?
Mimi ni mwenyekiti wa sungusungu mtaani hapa, ulinzi shirikishi. Kwa kama Waswahili wanavyosema kikulacho kinguoni mwako, nadhani umeshaelewa nini nafanya hapo.
Kwa hiyo wewe ni mwizi na ni mwenyekiti wa sungusungu.
Punguza sauti kidogo sasa. Punguza sauti.
Okay. Haya, asante kwa muda wako. E bwana, kama tulivyoanza na ndivyo tulivyomaliza. Ulikuwa na mimi Mary. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi.
Vipi?
Unajua simu yangu ilikuwa hapa.
Angalia vizuri. Sijatikisika mimi, muda wote tupo wote.
Simu yangu nimekuja nayo, ilikuwa hapa.
Una uhakika ulikuja nayo?
Kabisa, ilikuwa hapa simu yangu jamani.
Wewe unaweka vitu vizuri muda mwingine, shika.
Ha! We kaka.
Utaongeza kwenye CV yangu hiyo. Hilo ni trailer. Hivi ile kamera dukani shilingi ngapi ile?
Milioni 3 ile.
Milioni 3? Acha utani.
Milioni 3.
Yaani unakuja kwangu na 06 mdogo wangu.
Ha! We kaka,